Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Last week siku ya Jumamosi, timu ya taifa la Argentina walikutana na Mexico kwenye michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2022 na Argentina kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Huu ulikuwa ni ushindi muhimu sana, kwani kwenye game lao la kwanza kwenye Group C timu hiyo ilipoteza dhidi ya Saudi Arabia kwa kuchapwa 2-1. Sasa baada ya ushindi kwenye game hili na Mexico siku ya Jumamosi, timu hii ya taifa la Argentina ilionyesha kuwa na furaha kubwa sana, ukiachana tu na kile ambacho walikionyesha uwanjani, yani baada ya ushindi, lakini pia hata kwenye vyumba vya kubadilishia jezi waliendeleza kushangilia kama ambavyo unaona kwenye video hii. Lakini kitu kikubwa ni kuwa boksa mkubwa kutokea Mexico kwenye taifa ambalo Argentina walipiga timu yake aitwaye Colonel Saul Canelo Alvarez aliweza kureact tena kuonesha kuchukizwa na kitendo cha Lionel Messi kipindi ambacho timu ya taifa Argentina walipokuwa wakishangilia kwenye vyumba vya kubadilishia mavazi kuonekana kuipiga teke jezi ya Mexico. Hii inaonyesha wazi kwamba huenda kipindi ambacho game hilo limeisha, kuna mmoja kati ya wachezaji wa Mexico alibadilishana jezi pamoja na Lionel Messi. So kipindi ambacho mchezaji huyu kwenye video kama ambavyo unaona alipokuwa akivua kiatu chake cha kulia huku jezi ya Mexico ikiwa kwa chini, yani mbele yake kidogo, akawa amepiga teke na boksa huyo kuonyesha kutokufurahishwa na hiki kitendo, huku akionyesha kwamba Mwargentina huyo ameonyesha dharau kwa taifa hilo kwa kuikanyaga jezi hiyo, tena yeye kwa kudai kwamba ni kama alikuwa akifutia kwenye sakafu. Kupitia Twitter, boksa huyo alisema hivi: Messi alikuwa akisafisha floor kwa kutumia jezi ya Mexico. Hii ni dharau kubwa sana kwa star huyo wa Argentina dhidi ya sisi wa Mexico, na amwombe Mwenyezi Mungu asije akaonana na mimi, yani ikimaanisha kwamba huenda atamfanyia kitu kibaya. Kutokana na hiki ambacho alikitweet, kila mmoja amekuwa na reaction zake, hasa upande wa mastaa mbalimbali, huku wengine wakionyesha kumpinga na kusema kwamba siku zote pale ambapo watu wanakuwa wamemaliza kucheza mpira wa miguu, kwa kawaida jezi ambazo tayari zinakuwa zimekwisha kutumika hutupwa chini, kama ambavyo kwenye hiyo video imeonekana, na wala si jambo la ajabu kama ambavyo jamaa amesema kwamba ilikuwa imetupwa chini na kukanyagwa, ni kufutiwa kwenye sakafu. Baadhi ya mastaa ambao walireact kupitia hii tweet ya boxer wa Mexico ni pamoja na Sergio Kun Aguero ambaye naye pia alimdefend Messi kwa kutweet na kusema kuwa Mr. Canelo, yani huyo boxer, kwamba asitafute huruma yoyote ama matatizo yoyote, kwani hajui kitu chochote kuhusiana na mpira wala kitu ambacho kimetokea kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi ambapo jezi ambazo zimekwisha kutumika huwa zinakuwa chini kutokana na kwamba zinakuwa na jasho, ni zina uchafu. Lakini pia Cesc Fabregas aliyekuwa mchezaji wa mpira wa timu ya taifa ya Spain naye pia aliweza kureact kwa kumtetea Messi na kusema kuwa huwa ni kawaida sana kwa wachezaji kuzitupa jezi ambazo zinakuwa zimekwisha kutumika kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. So hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea kutokana na ule ushindi ambao Argentina waliopata dhidi ya Mexico. Lakini ufahamu tu mechi ya mwisho ni tarehe 30 wiki hii ambapo Argentina watakutana na Poland. Hii hapa ni SNS Management.